Kibiongo kitaalamu ikijulikana kama scoliosis ni tatizo la kupinda kwa mgongo. Baadhi ya watoto huzaliwa wakiwa na mishipa laini kwenye mgongo, huku wengine wakipata tatizo hilo wakiwa katika ukuaji. Wataalamu wa afya wanasema bado hakuna sababu za moja kwa moja mtu kukumbwa na tatizo hilo wakati wa ukuaji, lakini nadharia kadhaa zinatajwa kuchangia mtu kupata tatizo la scoliosis ama kibiongo.
Ziko nadharia nyingi kwamba huenda kuna aina fulani ya chemical au hormone ambazo ndio zinaweza zikawa zinachangia watoto hasa hasa wa kike kupata hicho kibiongo. Lakini ziko sababu zingine za kinadharia kwamba inawezekana ikawa ni za kurithi, kwamba inaonekana kukiwa na familia, kwenye familia kuna kibiongo, basi kuna uwezekano mtoto kuzaliwa mwenye kibiongo. Lakini kwa ujumla sababu hazijulikani.
Takwimu kadhaa duniani zinaonyesha zaidi ya asilimia 30 ya wagonjwa wa scoliosis wanarithi kutoka ndani ya familia kizazi kimoja hadi kingine, huku watoto walio chini ya umri wa miaka 10 kushuka chini hupata tatizo hili kutokana na magonjwa mbalimbali ikiwemo kuathiriwa kwa ubongo na changamoto zingine za kiafya kwenye mfumo wa uti wa mgongo. Kushindwa kupumua, mabega kupishana na hata kupoteza hamu ya kula kusipo kawaida kwa mtoto ni miongoni mwa dalili za tatizo hilo.
Kwanza ndio imesema kwamba ya kwanza mgongo utakuwa umepinda upande, lakini ya pili ni mabega kutoshabihiana, bega moja litakuwa juu, lingine liko chini. Nyingine ni sehemu ya kiuno kutokuwa sawa. Lakini watoto ambao wanakuja wamechelewa wanaweza kaja na matatizo ya kwa mfano kushindwa kupumua au mtoto anashindwa kula vizuri kutokana na ulemavu walionao. Kwa hiyo mara mzazi atakapomwona mtoto ana tatizo la kupinda mgongo hata kama ni kidogo, ni vizuri akamleta hospitalini ili akaangaliwa na kupimwa na kujihakikishia kwamba sio kibiongo au ni kibiongo.
Hata hivyo, licha ya scoliosis ama kibiongo kuwa ni miongoni mwa hitilafu kwenye mgongo, bado watu wengi wanaamini kwamba tatizo hilo halitibiki na ni sehemu ya maumbile ya mtu kama ilivyo wengine.
Ugonjwa wa kibiongo kwa jinsi ninavyofahamu mimi ni ugonjwa ambao unasababisha mgongo kupinda, unakuwa unapinda hivi. Kuhusu matibabu, sina hakika sana kama unaweza kutibika kwa sababu sijawahi shuhudia.
Kwa mimi ninavyoona au ninavyosikia kuhusiana na kibiongo, pale ambapo umri unakuwa umeenda, labda kwa wazee, jinsi mwendo wa kutembea unavyobadilika, kwa mimi ndo ninavyofikiri kibiongo kinaweza kupatikana hapo.
Ugonjwa wa kibiongo sina uelewa sana, lakini kutokana na kufuatilia baadhi ya social media na website mbalimbali, ni ugonjwa ambao unahusiana na kupinda kwa mgongo, especially pingili za mgongo zinapokuwa zimepinda. Kuhusiana na tiba, sina uhakika kama tiba ipo.
Matibabu ya tatizo hili yanategemea na namna ambavyo mgonjwa amewahi kufika hospitali. Kwa watoto wengi matibabu huwa mepesi ukilinganisha na watu wazima, ambapo mbali na mambo mengine hufika hospitali wakiwa wamechelewa.
Matibabu yake yanategemea vile vile ni umri gani mtoto amefika hospitalini na sababu zilizosababisha hicho kibiongo chake. Kwa wale ambao wana miaka chini ya 10 na wamezaliwa wakiwa na kibiongo ambacho hakijulikani sababu, wanatibiwa kwa kitu tunaita Mehta cast, ambayo ni aina ya piopio, mtoto anafungwa na wengi wanafanya vizuri ndani ya miaka 2. Lakini kuna wale ambao wamezaliwa wana hizo congenital, na matibabu yao moja kwa moja itahitaji upasuaji kutokana na aina ya ulemavu walionao. Lakini hata hivyo wanapofika hospitalini mapema, tunajaribu kuzuia kibiongo chao kisiwe endelevu au kisiendelee kuwa kibaya zaidi na kusubiri umri ambao wanaweza kufanyiwa upasuaji.
Baadhi ya wadau wanaohamasisha jamii kuhakikisha wanafika hospitali ili kutibu tatizo hili wanasema uungwaji mkono wa serikali, upande wa teknolojia kwenye matibabu, vifaa vya kisasa, wataalamu wa kutosha na elimu kwa umma ni miongoni mwa sababu zinazochangia kuokoa watoto wengi dhidi ya tatizo la kibiongo ama scoliosis kwa kimombo.